Wafahamu viumbe sita ambao wanaishi umri mrefu zaidi. Jina langu naitwa Volda bin Baijuka. Namba 1 ni Turritopsis dohrnii. Samaki kwa jina la jellyfish Turritopsis dohrnii hana ubongo wala moyo na anadhaniwa kuwa ni kiumbe pekee asiyeweza kufa duniani. Anaishi katika maji ya kitropic. Kama wanasayansi walivyothibitisha, jellyfish hawafi kwa uzee, kwani wao huishi hadi umri fulani kisha wanaanza kuwa wadogo tena na kurudi kwenye hatua yao ya asili. Hivyo kiumbe hiki kinaweza kuishi idadi isiyo na kikomo. Namba 2 ni Greenland Shark. Papa wa Greenland anaishi katika kina cha chini zaidi katika bahari ya Arctic. Anatokea katika familia inayojulikana kisayansi kama Somnios. Papa huyu hukua hadi sentimita 0.5 hadi 1 kwa mwaka na anaweza kukua hadi urefu wa futi 24. Ni papa pekee anayeweza kuvumilia joto la Arctic mwaka mzima. Hili ni jambo la kushangaza sana, kwani papa wengi hawawezi kustahimili katika mazingira ya joto. Mnyama huyu huishi miaka 100 hadi 200. Kiumbe huyu hachagui chakula, anakula hata viumbe hai. Umri wa juu wa Greenland Shark unaweza kufikia hadi miaka 392. Namba 3 ni nyangumi wa bowhead. Nyangumi hawa wengi wao wanaaminika kuwa na zaidi ya miaka 200, na nyangumi wa zamani zaidi anayejulikana ana umri wa miaka 211. Nyangumi hawa wana jeni katika mwili wao ambayo huitwa ERCC1, ambayo huendelea kutengeneza DNA iliyoharibika mwilini. Kwa hivyo samaki hawa hawana magonjwa mabaya kama vile saratani, magonjwa ya moyo na mishipa pia. Namba 4 ni samaki wa koi. Samaki aina ya koi ni samaki wadogo wa kufugwa kwa ajili ya mapambo. Samaki wa zamani zaidi wa spishi ya koi alikufa akiwa na miaka 226 huko Japan mnamo mwaka 1977. Kwa wastani samaki hawa wanaishi miaka 40 hadi 50. Wajapani walimpa jina Hanako kwa mtu mmoja maarufu sana. Mara ya kwanza samaki wa koi waliliwa. Baadaye walianza kuhifadhiwa nyumbani kama samaki wa mapambo. Namba 5 ni kobe wakubwa Galapagos. Kobe wakubwa Galapagos wamekuwa wakizingatiwa kama moja ya viumbe hai zaidi duniani. Hivyo kobe hao wanaweza kuishi hadi miaka 200. Mnamo mwaka 2006, kobe wa kiume aliyeitwa Adwaita alikufa akiwa na umri wa miaka 255 huko Alipore Zoological Gardens ya Calcutta. Aliishi kwa lishe ya matawi ya ngano, karoti, saladi, mkate, nyasi na chumvi. Inasemekana kwamba kobe huyu wa kiume mwenye uzito wa hadi kilo 250 ya species algebra alipewa zawadi kwa Lord Clive, mwanzilishi wa dola ya Uingereza nchini India. Uhai wa wastani wa kobe hawa ni zaidi ya miaka 150 hadi 250. Wa sita na wa mwisho kabisa ni samaki wa Rofai. Rofai rockfish ni moja wapo ya samaki wakubwa mno. Wanaishi kwa takriban miaka 205. Samaki hawa hupatikana katika bahari ya Pacific, California hadi Japani. Wanaweza kukua hadi inchi 38 kwa urefu. Pamoja na hayo, hatari ya kutoweka pia imeongezeka zaidi kwa spishi hii na kusababisha kampeni nyingi ili kuwahamasisha watu kuhusu umuhimu wa kuitunza spishi hii. Na hao ndiyo viumbe sita ambao wanaishi umri mrefu zaidi duniani. Chanzo cha makala hii ni BBC na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.